Kwa sasa hivi kwanza mtuangalieni mimi, Fama, Malo, Mixinga, Heroes na Beka Ibrozama.
Heroes.
Tuangalieni sana.
Okay.
Lakini we are full of surprises. Wiki hii tutakuletea msanii bingwa kabisa wa live band Tanzania. Nikisema bingwa kabisa this weekend.
No. No.
Unamjua Banana Zorro wewe?
Ah, sasa mtu mbaya kabisa huyo bro.
Hapo kwenye stage la mataa. This is a mini arena for your kindly information. This is more than those clubs huko Dar es Salaam. This is bigger than that.
Noma sana.
Ni noma. Kwa hiyo we will keep delivering professionals, big stars. Kama ulivyoona wastaa wengine wakali wanakuja, basi tegemea kuna wengine wanakuja, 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 wanakuja. Lakini bila kusahau kwamba kuna program imeanza ya kuhona ma legends, wasanii ambao mimi nimetoka nao. Kwa mfano Juma Nature anakuja hapa na TMK, atakuja Juma Nature, atakuja KR Mula, atakuja Inspector, atakuja na Kalama. Hiyo ni one night ya wanaume peke yao, wanakwenda live na band. Juma Nature nimeshafanya naye mazungumzo, inshallah boss akitoa date tutaanza kuannounce.
Okay.
Lakini mimi nataka nikuambie kwamba this is a place that the entertainment never sleep. Hapa ndo unapata mziki wote
Kama kuenjoy to enjoy to the maximum.
to the maximum. Tena yeye na sasa hivi tume construct, tuko na renovated, hii inaweza kuita ni club. It's no more a lounge. Hii ina hadhi za club. Lakini at the end of the day you can see the quality that we've brought. Yani ni kitu ambacho mtu mwenye hela yake anaona ni haki kulipa 50,000 kuja kumwangalia TID anaimba na live band, kwa sababu kwanza live band is an expensive music. Kuona wanamuziki 7 pale juu wanakupigia muziki, it's quite expensive.
Sure.
Kurun band ni gharama, lazima ujue gharama zake ni kubwa.
Sure.
So this is not a small time business. Maswali yako yameisha. Bye.
Mawili ya mwisho bro.
Haiwezekani.
Mawili ya mwisho afu inakuhusu wewe directly.
Haiwezekani, haiwezekani, hiyo haiwezekani.
Ya mwisho bro.
Umeniambia manne tumemaliza.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Leo Batani tulipiga story na TID, so moja kati ya watu ambao wanatengeneza lile kundi la Heroes kutoka hapa Talatala yupo Fama pia. Mzee wangu, kuna maajabu nasikia Dodoma ilizizima, umeingia na ambulance kwenye show ya Mbosso. Tulikuwa tumepania sana unajua eh?
Amna, sio kupania, ni kujipanga pia na kuwafurahisha watu.
Okay.
Unajua art, kwenye art kuna vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo nilitengeneza hiyo idea ili watu wajue Fama anakuja naye kwenye stage. Kwa hiyo we take action.
Fama ni moja kati ya vipenzi vikubwa vya watu wanaopenda live band sana sana sana.
Yeah, of course. Kwa
Nimekuona sehemu nyingi sana unapata more deals, umeshaelewa, lakini pia mpaka namba 1 Bwana Diamond naye pia akaonyesha love yake kwenye stage hadi kwa habari za chini chini. Nadhani ushazungumza kwa watu wengine, alitaka kuchukua wewe mpaka kibunda akakutia.
Yeah.
Imeishia wapi ile?
Ni kweli Bwana Diamond aliona kipaji changu, nashukuru, alini bless.
Okay.
Unajua hizi ni baraka eh? Kwa mtu mkubwa kama Diamond, unajua tukizungumzia wasanii wakubwa Diamond ni anawakilisha taifa. Kwa hiyo ni bless zile.
Ndio.
Maswala ya kunichukua hayo, nafikiri mambo yanaendelea, mimi mwenyewe sijui, lakini unajua kiongozi wangu TID anajua mengi.
Top in da.
Kwa hiyo lakini nashukuru Diamond ameona uwezo wangu, ile ni respect na ile bless toka alivyoongea vile mambo yamezidi kwenda vizuri. Kwa hiyo sana nafikiri
Watu wamekupokea vizuri sana. Nasikia mzee wangu sasa hivi una mzungu. Ndio mafanikio mojawapo.
unajua katika baraka vitu vinakuja vingi.
Moja kati ya matunda ya muziki hayo.
Watu wanakuja wengi, si unajua wadada nao wanatuona kupitia hii platform, lakini sio mpenzi wangu. Yeah.
Oh, kwa ni mwanao.
Mwanangu.
Wana wamekuwa wengi sana.
Wana wamekuwa wengi.
Tuzungumzie Nairobi.
Yes.
Umechapa mule.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Tutarajie kumwona kwenye Heroes tu au turudi kama zamani kwamba tuta participate kwenye kundi kama band, lakini pia tutatoa single za mimi mwenyewe hivyo, yani kama ulivyokuwa unafanya mara ya kwanza.
Yeah, nafikiri mwendelezo unakuja vizuri tu kwa sababu kama umeona hapo nyuma Niliachia ngoma na TID ya kwanza bodi ile. Nikaingia tena studio na Mixinga tukatengeneza Nairobi, tukambless na kaka yetu kamaliza. Na nashukuru Nairobi imepokelewa kiukubwa.
Okay.
Tumeenda Kenya kufanya tour hizo na tumeshoot visual hiyo hapo. Na tuna remix inakuja ya Nairobi wasanii wa Kenya.
Okay.
Na video inakuja official video. Kwa hiyo ni baraka, nashukuru Mungu ameipokea vizuri Nairobi.
Okay. Sasa tutarajie nini kwa baadaye kupitia Fama?
Fama ana vitu vingi sana. As you see my performance, sifanyi mchezo kwenye performance zangu, lakini pia project zinakuja, nimefanya collab karibia 3 hapa. Nasikilizia tu, nafikiri inshallah mwakani nitaanza vizuri kwa sababu sasa hivi kuna vitu kibao ambavyo tunavifanya vinabana time na hii miezi imebaki, unadhani unaona tunaenda kwenye Disemba huko, lakini kuna project zinakuja mwakani.
Si ndio? Okay.
Ingawa kuna project sasa hivi tutaziachia tena kwa sababu kuna remix hiyo ya Nairobi inakuja. Nimepata collab tena Nairobi na msanii mwingine, tunarudi tena Nairobi kushoot video.
Noma sana. Noma sana. Noma sana.
Kwa hiyo watu watarajie tu Fama anakuja kiukubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Mimi sina wasiwasi na wewe bwana.
Au sio?
Nikitaka nyimbo yako naipata. Wewe ndugu yangu bwana.
Bana, karibu sana Talatala, sehemu yetu ya kujidai.
Si ndio? Kabisa.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Nilikwambia nitakuwa na nani, lakini pia niko na Mixinga kutoka Heroes. Hapo nitakuwa nimepatia.
Mix singer, sasa mix singer.
Okay, sawa.
Yeah.
Ukimya mzee, uko kimya sana. Pupa nimekuona Dodoma, uko hapa leo.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa nini ukimya huo?
Unajua siku zote Waswahili kuna msemo wao wanasema kimya kingi kuwaga kina mshindo.
Ni mambo.
Kwa hiyo yani kimya changu mimi kitakuwa cha mshindo mkubwa kabisa.
Okay. Okay, wewe ni moja kati ya wasanii ambao TikTok una nguvu sana.
Sana sana.
Sana, yani ukitoa nyimbo lazima itengeneze numbers, clip nini.
Kabisa. Iondoke ya. Kabisa.
Hii inatokana na nini? Ni content zako au uimbaji wako mzuri, nini hasa?
Amna, ni kuwaelewa tu nini watu wanataka. Unajua mara kwanza wakati naanza kufanya muziki nilikuwa sijui ni kitu gani naweza nikakideliver. Nilikuwa najua tu labda naweza nikaimba sana watu watadeliver, lakini kuja kushtukia kwamba watu kuna engo fulani huwa wananichukulia kama vile alivyo brother TID. Yaani kuna engo fulani huwa watu wanamchukulia.
Okay.
Akiongea serious watu wanaona huyu leo toka lini anakuwa yuko serious, ila akileta jokes hivyo.
Ah, huyo sio yeye.
Yeah, kwa hiyo kuna engo ile nikaona kabisa hii ndio engo yangu.
Sure.
Kwa hiyo I'm sticking there.
Kwa hiyo tutarajie tukuone na nguvu ile ile ndani ya mwaka huu.
Yaani tena nahisi nitatoa kama ngoma tatu. Baada ya ngoma tatu nitatoa pia EP ya mtiririko wangu ule ule kabisa.
Okay. Ule ule. Watu wamemiss sana mzee.
Kabisa, najua wamemisi sana ya. Maana nishapokea sana hizo comments hata kipindi niko huko nyuma, huko sehemu nilipokuwepo. Watu walikuwa wananiambia bwana huko toka, huko unachelewa, huko sisi tushamisi vitu vyako.
Tunakujua wewe huku wewe.
Sisi tunakujua huku, hatujakuzoea serious. Yeah. So it was like that.
Watanzania wamekupokea tofauti. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanashuhudia na wanajua nini ambacho uko nacho na kipaji kikubwa sana kwenye uimbaji.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kama hizi live nini, noma sana. Uonagi kama hawakutendei haki kwa sababu una kipaji kikubwa na unaimba vizuri, lakini wanapenda uimbe kule kwenye kama ukatuni fulani hivi, content fulani hivi za ukatuni.
Yeah. Unajua, mimi siwezi kulaumu watu. Unajua kila mtu anapenda kuona vile ambavyo yeye anapenda kuona. Huwezi kumlazimisha mtu nione huku. Yaani wewe ni juhudi zako tu na kadri jinsi unavyozidi kuwa more creative. Kwa sababu hata ukija kuangalia nyimbo ambazo nimeweza kuwa serious bado still nina miausho.
Okay.
Yaani mimi hata maisha yangu wenyewe yakogo kimeusho meusho.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo siwezi kusema labda inanikata au ni nini. Unajua kuna baadhi ya wasanii mfano kama Whozu, ishawahi kumsikiaga akilalamika hiyo kwamba watu walikuwa wanamtreat sana kama yeye ni mtu wa makuzi. Kwa hiyo alikuwa akitoa ngoma serious haziondoki.
Haziondoki.
Lakini mwisho wa siku sasa hivi wanamzingatia.
Wanakubali, yeah, sure.
Kwa hiyo kila kitu ni muda. Naamini katika muda.
Sure. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa Heroes. Tutakuona hapa sana tu kwa kipindi.
Ya, mtaniona familia yangu. Yaani unajua Heroes ni familia yangu.
Okay.
Mfano Fama ni ndugu yangu way back. Unajua Fama ndo mtu wa kwanza mimi kunichukua kunipandisha stejini kwenye live band. Fama huyo ndo mtu wa kwanza.
Oh, oh.
Kwa hiyo yani mimi ninafanya kwa upendo.
Okay.
Umeona, kwa hiyo niko hapa pia ni kwa sababu ya movement. Unajua kwa sababu familia zinahitaji hela.
Yeah, sure.
Yeah. Kama shows na hapa zinalipa, nalipo vizuri talatala. Why?
Why not?
Yeah.
Sawa, safi sana.
Lakini harakati zangu za mixing kama singer ziko vile vile. Yep.
Kule kwengine tusipazungumzie. Tubaki hapa.
Achana nako kabisa. Achana nako kabisa.
Tubaki hapa. Digital platform zako ziko sawa.
Namshukuru Mungu.
Yaani namshukuru Mungu. Naweza kusema
Distribution ni yule yule, hujanielewa vizuri. Au tutahama au kesi ziko mahakamani.
mimi hapana, mimi sijai kukosana naye. Ni mtu ambaye ni brother kwangu. Yaani mimi sasa hivi hapa nikiwa na shida ni mtu ambaye nampigia simu moja. Umeelewa kwamba ukiachana nayo mambo ya madigital kuna maisha mengine.
Okay.
Unaona nikiwa na shida sasa hivi brother, mimi hapa labda nimekwama kitu fulani, labda naumwa, atanitumia. Umeona ni mtu ambaye yuko pale muda wote. Hata wakati naumwa ni mtu ambaye alikuwa anakesha na mimi hospitali.
Yeah.
So it's a brother. Hivyo vitu vingine huaga tunaacha tu vipite. Hata akiamua mtu kuchukua, nishai kumwambia pia kwamba mimi na wewe tunafanya kazi sawa, lakini mbali na hivi tunatakiwa kuwa kuna maisha mengine.
Yeah, kuna
So kwa upande wangu mimi sijawahi kukosana naye, kila kitu kwangu dashboard yangu iko sawa kabisa. Yeah.
Okay. Noma sana. Umeshasema mwaka huu tunakuja na EP, itakuwa na ngoma ngapi, itaitwaje au ni surprise kwa mbeleni?
Yani actually EP haiwezi kuzidi ngoma 5. Yeah. Haiwezi kuzidi ngoma 5, inaweza kuwa ngoma 5 au ngoma 4. Kwa hiyo ni machaguzi. Yani unaangalia zile ukali.
Miziki ya miziki au miziki tofauti?
Yani humu ni muziki. Yani humu ni muziki kabisa. Yani humu test unaenda kupata ni tofauti ambazo watu wamezoea. Hata ngoma ambayo naenda kuiachia hivi karibuni ni nyimbo ambayo ni sound ambayo watu waweza kuta wanaijua lakini hawakuizingatia. Lakini baada ya kuitoa mimi wataizingatia.
Noma sana.
Kama una kumbukumbu nyuma, hata wakati nafanya zile style zangu wakatokeaga watu wakajaribu kufanya ile, lakini hakuna sehemu wamefika.
Yeah, sure.
Wengine wasanii wakubwa unajua, siwezi kuwataja.
Najua. Najua.
Yeah.
Cha mwisho cha kuambia ambao wanakusikiza na kukutazama pia.
Cha mwisho kabisa ni mimi nawapenda na waendelee kunisupport, wanaonisupport wanisupport, wale wanaonichukia pia wasiogope wanisupport. So that is good.
Noma sana mwanangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.